E bwana, bado tuko katika mitaa ya Tandika. Mitaa ya Tandika hapa tuko na, ukiangalia bana, ni masuala ya misosi. Yaani tunasema masuala ya misosi na maana yake ni kwamba mama ntilie ni wa mama fani ambao wanapambana sana, wanatufanya sisi vijana tunazidi kuvimba na tunazidi kuimprove sana, kwa sababu bila chakula bana, life inakuwa ni ngumu sana. Nataka nipige nao story sana hapa. Ndo kama hivyo nilivyokuambia, bado tuko katika mtaa wa nani Tandika hapa sokoni. Tuko na mama mfanyabiashara, tutamani kujua mengi sana kuhusu biashara yake, jina, mengi sana mazuri bana, tutayasikia bana. Hichi ndo maana ya benchi la kitaa. Benchi linahusiana na mambo ya kupiga stori na watu hivyo, yani biashara, kazi yake, labda anafanya nini, kila kitu ambacho yeye anahisi kwamba ana uwezo, ana kipaji gani, labda anatamani, je, kitu gani afanyiwe, asaidiwe, au kuna kitu gani anatoa ushauri kwa ndugu jamaa, marafiki. Maana Watanzania wengi pia tuko kwenye level tofauti tofauti. Sina mengi bana, tunataka tumsikie hapa. Naona yuko kwenye mambo ya kuku kuku, samaki, msosi kwa mtamu sana mchana, kali sana. Mama za saizi, kwa jina wanakuita nani?
Salama. Almaarufu Latifa.
Latifa. Kwa hiyo ukipita tu hapa mtaa nani hapa Buza hapa mambo ya sokoni sokoni,
Stendi ya Tabata napatikana.
stendi ya Tabata, kwa mambo ya misosi nini hapa uhakika.
Kama kawaida.
Na yaona mambo, naona unaandaandaa samaki, kuku. E bwana, kwa nini uliamua kufanya biashara kama hii?
Kwenye utafutaji lazima uwe na changamoto ya maisha. Kwa hiyo utakapopata changamoto ya maisha utajua nini ukifanye ili upate riziki. Kwa hiyo nime plani yangu ni kama bora nianzishe mama ntilie, ndo kama hivi unavyoniona.
Na kwa nini hukuwa na plani nyingine ya kuanzisha biashara nyingine ukaona mama ntilie kwako inakufaa?
Kwa haraka haraka, yani hii mimi ndo nimeiona naiweza na naimudu.
Sawa, ni changamoto gani labda unapitia kwenye biashara yako?
Changamoto zipo kama za wateja, zipo kawaida, kwa sababu unaweza ukampelekea mtu chakula kwa wakati, lakini pesa usumbufu. Lakini changamoto zetu ambazo tushazizoea ni za kawaida, za hapa na pale.
Sawa, hiyo ni changamoto ambayo umesema ni changamoto ya wateja. Changamoto nyingine kwako hamna yoyote labda?
Changamoto nyingine kwa upande wangu kwa haraka haraka sina. Au hata kama zikiwepo, kwa mfano, yani kama hivi labda tuseme athari ya maji, mvua mvua zinavyoonyesha kama hivyo, ndo hali ya hewa kama hiyo unavyoiona.
Sawa. Je, wateja wako labda huwa wanakwambia kero gani ambao wewe mwenyewe unashindwa, yani inakuumiza sana kichwa yani kwa wateja wako?
Kula na kulipa baadaye, ndo kama vile nilivyokuambia mwanzoni kabisa kuhusu ulipaji. Yani kulipa, yani na kwa mwisho wa siku mpaka watu mnatukanana, yani hivyo.
Eh bana, watu wanakula kulipa baadaye, hiyo kwake bana inamuumiza sana kichwa jamani. Tuwe tunakula tunalipa.
Yani kula kulipa inatupa unafuu hata sisi kufika majumbani mwetu mapema, kupumzisha mili. Si unajua kazi zetu sisi hizi ngumu. Umeona? Mtu anakula asubuhi saa 2, saa 3, kulipa jioni saa 12, lakini ukifika pale hiyo saa 12 upewi saa 12. Anaweza akakwambia nenda rudi, nenda rudi, karibia mara 3 au mara 4. Yaani mtu mpaka unaamua kumtukana sasa kuhusu pesa.
Sawa, sisi tunatamani kujua nje ya maisha ya biashara unaoifanya, ni biashara gani nyingine labda umeplani kufanya?
Kwa biashara nyingine, kwa mimi binafsi yangu sijaiona kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka sijaiona kutokana na hali halisi ya maisha jinsi yanavyoenda kasi. Ni bora ugande hapa hapa kwenye mama ntilie unayopata 200 300 unalizika nayo, kuliko unaweza ukasema ngoja nijaribu kufanya biashara fulani afu ukaenda kujipoteza mazima.
Sawa. Kuna watu huwa wanaamini sana biashara ya mama ntilie ni biashara fani ambayo haina faida, haina chochote. Kuna wadada wengi ambao wako mtaani, kuna vijana wengi ambao wako mtaani, huwa wanaamini sana biashara ya mama ntilie haina faida yoyote. Hii kwako unaionaje?
Ni kweli haina faida, na faida yake inakosekana kwa sababu ndo kama vile tulivyoongelea mwanzoni, kula Kulipa baadaye. Anaweza kukwambia nenda rudi, nenda rudi, afu jioni akakwambia mimi pesa sina. Ukiangalia ile ndo faida yenyewe ile. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo pale ndo tunapoona asilimia wengi wanachemka kuhusu mambo hayo. Maana faida unaweza ukailaza nje 20,000, 30,000, alafu mwenyewe hapa ukawa hauna kitu. Au muda mwingine msingi wote unaweza ukakata. Kwa sababu hilo swala sio la mtu mmoja au watu wawili, watu watano, sita wana vitu kama hivyo. Sasa 2500 mara sita shilingi ngapi? Hela ndefu hiyo. Hiyo ndo faida mantilie kwa haraka haraka. Mantilie kwa siku aingizi faida laki wala 200,000, hiyo sio kweli.
Sawa, tunatamani kujua kwamba una familia labda
Familia ninayo.
baba, mtoto,
Watoto sio mtoto.
na kwa nini iwe watoto? Baba imekuwaje?
Baba yupo?
Yaani kwamba mmetengana au
Hapana, sijatengana naye. Yupo, mume wangu yupo naye na watoto watatu.
hapo? Kwa hiyo unaitwa mama nani vile?
Mama Maila maarufu,
Kwa hiyo we ni mtu ambao unakuja kufanya biashara hapa Tandika sokoni na unaishi labda wapi?
naishi Kinondoni. Pale.
Mbona ni parefu sana Kinondoni na maeneo ambayo upo ni takriban hata lisali moja inafika. Hii kwako inakuwaje hii?
Aya, ndo ukisikia ugumu wa kazi ili tafuta ili upate kula. Riziki haiji pale pale ulipokaa. Umeona? Nimetoka Kinondoni mpaka huku, maana yake kuitafuta riziki. Riziki yangu ilipodondokea ndo hapa. Hapa ndo napoitafuta riziki yangu kihalali kabisa. Sigombani na mtu, sipigani na mtu. Kugombana kwangu na mtu namdai pesa yangu. Kala chakula hajanilipa.
Eh bana, mama kama kuna kitu fulani kinamtachi sana kuhusu swala la wateja. Bana, hebu jamani mkila hebu jaribuni kulipa. Kwake namuumiza sana kichwa kwa sababu wateja anakwambia kila bana mtu akaenda kudaiwa halipi kwa wakati. Hii kwake pia inamuumiza sana, inamuumiza sana kwa sababu biashara yake inazidi kushuka. Lakini hiyo hapo sio kesi sana. Tunatamani pia ushauri labda kwa watu ambao huwa wanaamini mama ntilie sio kazi.
Mantilie kazi, tena kazi nzuri sana. Kwanza ukikaa nyumbani unapata na vishawishi vingi kwa sisi wakina mama, haswa lika hili la kwangu mimi. Ila ukija kama huku ukiwa bize zako, ukirudi nyumbani umechoka, huna time na mtu, vinakuepuka vitu vingi vya mtaani. Umeona? Kwa mtu ambaye anayesema mama ntilie sio kazi, ana kazi ndio maana anasema mama ntilie sio kazi. Ila akiwa hana kazi, mama ntilie pia kazi.
Sawa. Hiyo bana akaongea mengi sana, akatusii sana mengi mazuri. Bana, neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama, kwa Tanzania ambao wanakutazama.
Neno la mwisho, nawakaribisha sana kwenye ofisi yangu Tandika stendi ya Tabata. Naitwa Latifa. T-shirt yangu nyuma imeandikwa Mamkubwa Quality Food.
Sawa bana, hawa wanahusiana na mambo ya food, chakula, maana yake kwamba vitu fulani hivi vya kutafuna tafuna asubuhi festi.
Maandazi, chapati asubuhi vinapatikana, supu ya samaki, supu ya nyama, juisi, soda, vyote vinapatikana hapa. Vichaichai vya tangawizi vinailiki kwa mbali, vimchaichai.
Mbona nimesikia vimchaichai vilikiliki, ni kabila gani wewe?
Mimi mdengereko bwana, kwetu Rufiji hapa walinazi kama kawaida. Wanaotuelewa hapa au wanaonielewa mimi hawaachi kula kwangu. Ukimwona mtu kaacha kula kwangu ujue kalogwa. Na kama hajalogwa lazima ataelewa msosi wa hapa ulivyo.
Eh bana, anakwambia wali nazi, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Jamani, mnakusaje bana? Vitu vitamu viko hapa. Sina mengi ya kuongea, sina mengi ya kuzungumza, tumeongea mengi sana mazuri. Ni Hots wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Eh bana, hii ndo maana ya benchi la kitaa. Leo tuko katika mitaa ya Tandika sokoni. Tumeongea mengi sana na mama kajieleza mazuri. Hatuna budi kushukuru, bado ngoma ni moto, bado tunaendelea, bado sana. Mama, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Kazi njema na biashara njema pia. Haya, poa.